Yeah. Kizunguzungu ni gharama, yani yeah. Vurugu vurugu ni asama, yani yeah. Kukuru kukuru ni adhaba, yani yeah. Yani yeah. Kizunguzungu ni gharama, yani yeah. Vurugu vurugu ni asama, yani yeah. Kukuru kukuru ni adhaba, yani yeah. Yani yeah. Kizunguzungu ni gharama, yani yeah. Vurugu vurugu ni asama, yani yeah. Kukuru kukuru ni adhaba, yani yeah. Yani yeah. Kizunguzungu ni gharama, yani yeah. Vurugu vurugu ni asama, yani yeah.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, kulikoni tena? Ha? Shangazi, imekuwaje tena? Siku hizi umekuwa mganga?
Kwani unataka nini?
Ah, sio kuelewa vyungu, sijui matunguli, sijui vibatari. Mganga siku hizi au?
Kwani kilichokuleta hapo ni kunisalimia au kuniuliza maswali?
Ah, mimi nimekuja kukusalimia kisa nashangaa umekuwa mganga siku hizi au imekuwaje tena?
Sasa kama umekuja kunisalimia, salimia, ukimaliza nenda ndani. Ama umekuja kunioji?
Ah, sasa Obwenke. Obwenke. Emjoo bwana. Ah. Ah. Ukistaajabu ya Firauni ya Musa atakuacha awe kabisa. Ah. Hii sijawahi kuona. Mazito haya. Oa. Vipi tena basi sielewi hapa wanachoma choma madude dude gani sijui hayo. Kama mganga siku hizi shangazi au? Au kuna kitu gani hapo? Naona anachoma choma madude hapo umekwaje?
Mambo zao sisi tushaanza kuyazoea sasa hivi ndani. Yaani leo leo, lakini kuna vitu kibao kashafanya ushangazi. Vitu vingi. Kaanza kuvunja kufikia mavitu si kule getini kule. Kafikia si dude gani kama mtoto mchanga. Yaani kafikia yani vitu vya ajabu. Kavunja nazi pale mlango wa mbele huo. Kavunja mayai hapa hapa. Madamu kajaza kwenye kuchungu si kinini kajaza madamu. Yaani ushirikina si vitu gani anavunja vunja tu manyanga humu ndani. Yaani hapa kwenyewe singekuwa mambo ya ukoo tu hayo, si ukikosea mizimu kupiga piga bakora. Mimi kwa nishamchukua nishamtoa nje. Mimi unajua mimi sinaga mambo sio kule mbali, ningeshamtoa nje huyo.
Naombeni mniache nimalize kazi yangu, mnanielewa mnielewe?
Yesu shangazi. Ushangazi mchao katokea wapi huyu?
Sasa shangazi imekuwaje? Siku hizi umekuwa mchawi, umekuwa mganga, sasa tukuelewi.
Nimesema sitaki usumbufu. Niacheni nimalize kazi yangu, mnanielewa mnielewe? Mimi hapa nafanya kazi yangu. Nyinyi mnaniojioji mambo hata sielewi. Sitaki usumbufu, nataka niendelee na kazi yangu. Wewe unataka kuvijua vinavyofanyika hapa, nataka kuvijua.
Ndio mimi nataka kujua.
Hivi vitu ninavyofanya hapa kwa sasa hutoweza kuvijua.
Sasa ona mimi ndio maana nikakwambia wewe nenda nje. Nikajua lazima utakutana vitu kama hivi anavyofanya ushangazi yako.
Kwa hiyo nataka kujua.
Ndio.
Kama unataka kujua sio kwa wakati huu. Wakati huu unatakiwa uniache niendelee na kazi yangu. Alafu baada ya hapo nitafute kwa wakati mwingine kabisa.
Sasa wewe sikiliza, wewe malizana naye. Kwa sababu ni kama vile nataka ninyoshe tu mikono.
Hii hatujawahi kuona, hii ni kubwa kuliko. Haya.
Kila mnalolifanya nyinyi mkija mnaingilia mnaharibu. Kila kifanya mnaingilia mnaharibu. Sitaki. Naombeni mniache. Naomba mniache jamani, nataka nimalize kazi yangu, mnielewi?
Haya, watukubishi sisi.
Niondoke mimi.
Niacheni jamani. Kwani niondoke ondoke nini? Wewe unashinda kuondoka kimya kimya? Kila nikianza kazi yangu mambo yanaanza pale pale. Kila nikianza kazi yangu yani simalizi.
Vurugu vurugu ni ya sama, yani yeye ni adhaba, yani
Jamani. Unajua hapa kila nikikaa nikifikiria, mnaniambia sijui nimepasua nazi huko nje, amepasua sijui mayai, sikafukia vitu gani, nikijumlisha na mazingira niliyoona pale nje, nashindwa kuelewa shangazi amekuwa ni mtu wa design gani.
Huyu mama ni huyu mwana ushangazi, huyu ni mshirikina, yani uchawi ndo huyo hapo. Mchawi, mshirikina, kila kitu yeye. Yeye. Na mimi mwana mimi mbona nipofikia. Mimi lolote naliwe. Hapa nimjitegeza nasubiri akose kidogo tu namchukua mwenyewe namtoa nje. Kwa sababu haiwezekani. Yaani leo leo tu kaja leo leo mambo kibao kafanya. Katuvunja, kafukia si kitu gani kule getini, kavunja manazi, kavunja mayai. Yaani kavunja vunja manyanga mengi tu huko ndani. Yaani leo leo imekuwa siku imekuwa ndefu kishenzi leo.
Sasa sisi tunamuondoaje?
Itafahamika. Mimi nitamtoa mwenyewe nje, kama mwogopi nitamtoa mwenyewe nje.
Sasa yani tunamtoaje yani? Eh? Yaani inawezekana vipi kumtoa huyu? Hivi baba mkubwa akija kusikia hivi tutakuja kupiga bakora watu wote humu ndani.
Kwa viboko acha tupigwe.
Na si mnaelewa mila zetu sisi au nyamuelewe?
Lakini tulibakoa kisha kwa too much.
Eh?
Sikiliza, wewe usiwaze mdogo wangu, wewe subiri uone. Mimi namtoa kwa mabega yangu, namtia begani namtoa nje.
Kisha kwa too much, kama kutandikwa viboko, acheni tu tutandikwe. Lakini kisha kwa too much.
Inawezekana? Inawezekana. Wewe huwezi kuja kutuletea mambo ya kishirikina ndani kwa mavibuyu sio nini mambo gani?
Naona
Ah.
Na mimi wanangu mimi mpaka sasa hivi hata huko ndani kwenye naogopa kulala. Sababu yani uchawi ule shangazi amezidi uchawi.
Naombeni mnipishe kidogo. Nataka nimalizie kazi yangu hapa sebuleni.
Umeona? Umeona hii kichungu? Umeona? Umeona? Kuna madamu, kajaza madamu. Sijui yaani si kitu gani kakiua au madamu yake hayo, umeona? Kajaza.
Kwa hapa hamna anayekupisha.
Sijasema mni discuss. Nimesema naombeni mnipishe kidogo. Nahitaji kumalizia kazi yangu iliyobakia. Sababu una tatizo gani kusema hivi?
Hatuondoke.
Sijasema mnijaji.
Hapa cha
Naombeni mnipishe, nataka nimalizie kazi yangu kidogo.
Sisi hatutishi.
mimi sikupishi.
Hamna anayekupisha. Na kufanya mchezo leo ndio tutakuonyesha kwamba sisi wewe hatukuogopi.
Kwa hiyo tunataka tujaribiane kidogo, tugeuzane kichwa chini miguu juu, si ndio?
Tumekuchoka.
Basi.
Na uchawi wako tumekuchoka. Sisi tushakuchoka na uchawi wako. Baki na uchawi wako. Uchawi wako. Au vipi?
Sasa wao wanasema wao watakutugeuza sisi sijui miguu chini sijui kichwa juu, si ndio? Wanataka kutugeuza sijui miguu hiyo kichwani, si ndio hivyo? Fanya uchawi wako hapo, sina kuangalia. Ila hapa hamna anayetoka. Yaani uliyofanya kuanzia asubuhi yanatosha. Sisi hatuwezi tena kuvumilia upuuzi unaofanya, sisi tukuvumilia tena hatuwezi.
Na kila siku tunasema kutishia, kila siku unaona tunakutishia. Leo tunakufanyia kweli, tunakwambia. Leo tunakufanyia kweli. Ukifanya unachokifanya safari, yaani mbona mara hii ukifanya unachofanya? Tunakuonyesha kwamba sisi umetukuta mbali.
Bosi unajua kuloga analoga. Sasa unataka kuloga, wewe si mganga, sijui umekuwa wewe mchawi, sijui mganga unajua mwenyewe. Haya, fanya majuhudi yako sisi tukuone hapa.
Sasa tunakufanyia kweli sasa. Mara hii sasa hivi tunakufanyia kweli. Fanya unachokifanya.
Loga.
Wewe si mchawi, sijui unajikuta wewe si ndio umeshakuwa mganga, sijui nini unataka kuturoga sisi tubadilishe sasa hiyo miguu ya kichwani loga basi tunakuangalia. Kwa taarifa yako na ukishindwa sisi ila tuogopi hizo bakola sijui za mizimu sijui za baba mkuu, yani tuje tutandikwe viboboko sisi hatuwazi. Tunakukata makofi, tunakutupa nje. Yansoma sasa fanya uchawi wako sisi tunakuangalia. Tumepagaa wewe, afanye.
Jaribu uone hapo.
Fanya. Si tupo hapa. Na unakula makofi, unakula makofi, tunakutupa nje huko. Fanya hapo. Sasa umeranduka.
Ona sisi tunatuweza, si ndio?
Sasa fanya hapo. Sina kuangalia. Fanya.
Wewe mdogo anakuja kuja manyanga. Maana sisi tunakuja manyanga. Umeanza huko unakuja manyanga, umekuja mpaka mezani, mambo gani unatuletea?
Sasa loga hapo. Sasa unajua kuroga, loga. Loga kama kweli wewe ndio umeshakuwa mtaalamu si mganga, umecheguka akili. Loga. Kwa mimi namkata makofi mwanangu. Mimi namkata makofi kulaanika nitalaanika nimeshapagaa.
Makofi tamkata wote. Makofi tamkata kwa sababu ndio mimi
Na unaondoka. Sasa loga. Loga. Sio kuja kuroga, loga. Sina kuangalia. Chachoka, unapanda kichwani muda wote unapanda kichwani. Ushangaze na nini huyu mwanangu? Juu hiyo vitu vya ajabu juu atuletea hivi.
yule mchawi, hamna yule pale ni mchawi na anaturoga.
Hata wachawi wenyewe hawajagi hivi.
Kizunguzungu ni gharama, yani vurugu vurugu ni asama, yani
Afadhali. Yaani afadhali hawapuuze shalala. Nitafanya kazi yangu kwa uhuru kabisa bila vikwazo vikwazo vya ajabu ajabu. Watoto gani hawa? Kila ukifanya kazi hao. Kazi haiishi hao. Muda wote kila kazi unayoifanya hawakosi.
yani kizunguzungu ni gharama, yani vurugu vurugu ni asama, yani.
Sasa leo nawafunga mmoja baada ya mwingine. Tena nawavuruga kabisa. Kila mmoja kati yenu anisikilize. Zompa! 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 Alex! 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 Fahim! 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 Chichi! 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 Zompa! Zompa!
Oa.
Zompa!
Njoo nimuone.
Alex! Alex!
Njoo nimuone.
Alex! Fahim! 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 Chichi! Chichi! Chichi!
Nachoambia kila siku ndio hiyo hapa. Yaani kila siku nachoambia mimi ndio hicho ambacho mmekiona kwa macho. Umeona majina? Hii nini? Hebu subiri.
Ah, wewe sema majina yako na sisi hapo kwenye mambo yako tunahusiana nini? Wewe umesema unaloga mambo yako wewe. Ah, majina yetu sisi yamefuata nini kwenye karatasi yako?
Umeona? Atuandika na majina.
Saa hizi usiku wa manane unatutaja sisi majina yetu yanahusiana nini kwenye jambo lako?
Huyu mama mshiki. Huyu mshiki.
Si umesema fanya mambo yako.
Sasa nawaambia nini? Sasa sikiza hapa mama, sikiliza, sikiliza. Hebu tuende nje.
Aondoke.
Wewe makorokoro yake. Mshike hapo ondoke. Hebu nyanyuka ondoke. Anyanyuka. Nyanyuka tuondoke.
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka,
Hebu niache.
Nitakuburuza.
wewe nyanyuka.
Nitakuburuza.
Wewe nyanyuka.
Anyanyuka.
Nyinyi mnajua kama mimi shangazi yenu?
Twende. Hebu nyanyuka tuondoke.
Shangazi zetu mbebe madude yake hapo.
Hebu makorokoro.
Mnajua kama mimi shangazi yenu nawauliza?
Mbebe madude yake.
Tuondoke.
Mbebe madude yote anaondoka nayo.
Hebu tuondoke. Nyanyuka.
Wewe nguo zake ziko wapi?
Nitakuburuza.
Mleteni ngoja achukue mafurushi yake.
Nyanyuka, nyanyuka.
Mburuze tena.
Nyanyuka.
Mleteni mafurushi yake.
Nyanyuka.
Kwa tupate laana.
Nyanyuka.
Nyanyuka, wewe unaondoka. Toka.
Mtapata laana nyinyi watoto.
Wewe acha tupate laana. Twende.
Mtapata laana, mimi ni shangazi. Nawaambia, mnajua mimi ni shangazi yenu. Mtapata laana nyinyi watoto.
Acha tupate.
Ana nini? Hebu tuondoke.
Shangazi ni baba. Mjue shangazi ni baba.
Twende bwana baba na twende.
Alafu nyinyi mnataka kunitoa usiku huu.
Ehe.
Mnataka kunitoa.
Unapana ungo. Unapana ungo.
Hebu twende tuondoke.
Mtapata laana nyinyi watoto.
Tuondoke.
Twende, utapana ungo. Si mchawi.
Tutapaa na ungo, tuondoke. Mpele kwa korokoro yake.
Naambia mtapata laana.
Tutapaa na ungo. Banga na gani?
Watoto mtapata laana.
Nenda zako.
Oya, huyu hapa asirudi tena huyu. Yaani hapa asirudi tena. Unasoma? Yesi mchawi apae na ungo ondoke, atajua anaendaje saa hizi.
Ushirikina humu ndani, matulali watu watulali.
Sasa anatochora vipi majina sasa?
Wapo.
Oya, huyu asirudi.
Hatulali kwa amani humu ndani.
Watapata laana, bora tupate laana wanangu. Lakini humu ndani asirudi.
Oya, nyie vijana wangu fungua.
Gia tu mlango siko wazi.
Zompa.
Pita tu, mambo kwa wazi.
Uko wazi? Ehe. Bakola zinaendelea kwa sababu nyinyi sasa mmekuwa watukutu. Mmemfukuza shangazi zenu saa 8 usiku, sawa? Kwa hiyo bakola zinaendelea. Kwanza wenzenu wako wapi? Wenzenu wako wapi? Simuoni Chichi, simuoni nani? Alafu utaratibu wetu si mnaujua? Nyinyi mmefanya kosa lingine. Kwa hiyo viboko vitaendelea kama kawaida. Nyinyi mtamfukuzaje shangazi zenu saa 8 usiku?
Hiyo haijirudii hiyo. Hiyo haijirudii.
Kwanza hamna hiyo.
Hiyo haijirudii.
Haiwezekani.
Hiyo haijirudii. Bakora za nini?
Nyinyi mmemfukuza shangazi zenu usiku wa manane.
Mchawi ndio kwa nini tusimfukuze?
Nyinyi zenu ni fimbo, viboko tu.
Hairudii.
Bakola gani? Bakola za nini tupige sisi?
Yaani hiyo sisi haijirudii.
Nyinyi mmemfukuza shangazi zenu saa 8 usiku.
Hiyo ilichojirudia. Yaani sio sawa kutupiga piga bakola tugushe kule kule kipindi kile na wote tupige tena bakola. Haijirudia. Wewe ulimfukuza mchana wewe. Wewe ulimfukuza mchana nyumbani kwako. Ulimtimua usiku wewe.
Sasa wewe usijilinganishe na mimi. Sawa? Nimesema hivi kila siku mnapofanya kitu lazima mnipe taarifa. Kwa nini msingenipigia simu? Bana baba mkubwa huku kuna 1 2 3, shangazi anatufanyia hivi na hivi, simu zipo. Kwa nini msingepiga?
Ndio hata ulimfukuza kama mtu anatuletea sisi vitu vya uchawi ndani msitu mfanyeje? Yule mchawi.
Yule shangazi yenu hata kama kawafanyia kosa, mngesubiri mpaka asubuhi.
Kwa nini? Kwa nini?
Mtamfukuzaje usiku?
Sasa mtu akuvunja vunja manyanga ni tumwache sisi.
Mtu anakaa anaturoga hapa, tumuizie sisi vitu vya ajabu ajabu, ataja majina yetu ovyo ovyo, afu anasema tumwangalie. Kwa nataka si aturoge kama alivyoanza kuroga roga ndugu zake.
Sasa sikilizeni. Mimi misimamo wangu ni ile ile. Kosa mlilofanya siku zile za nyuma, nakumbuka mlivyomfukuza baba yenu mdogo. Niliwafanya nini? Niliwatandika bakola. Na leo zinaendelea.
Ile haijirudii ile.
Nasema hivi zinajirudia.
Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kututia bakola na kupigi tena.
Haijirudii.
Yaani hapa leo tuelewane. Wewe ulimfukuza, tuchukue bakola tukutandike kwanza wewe, alafu ndio tuchape sisi.
Mimi utandika mimi?
Tunakutandika bakola. Ulimfukuza wewe.
Nakwambia sikiliza.
Ulimfukuza. Na sisi tunakutandika bakola.
Sibishane.
Ile haiwezi kujirudia.
Mmeamua jukumu tu la kumfukuza saa 8 usiku. Sawa, ana makosa, sijui amewafanyia vitu vya ajabu. Mna ushahidi kwamba yule kweli mchawi? Ushahidi uko wapi?
Tunao.
Wewe una ushahidi? Na ushahidi.
Ndio, ushahidi upo.
Na ushahidi kama yule mchawi?
Ushahidi upo. Wewe unataka una ushahidi tutakuonyesha.
Nionyeshe ushahidi.
Ngoja, subiri. Ushahidi upo.
Sasa kutuvuruga.
Ushirikina shangazi.
Wanataka kutuvuruga. Wewe ukisikia kitu unakuja niandike bakola. Wakati wewe mwenyewe unataka kufukuza mtu.
Haya.
Maisha yake
Angalia ule ushangazi unaosema. Shika. Shika.
nini?
Haya. Sema wewe sasa.
Alikuwa na sababu gani ya kutuandika sisi huko?
Sema wewe. Hiyo lugha unaielewa hiyo lugha iliyoandika? Haya. Ushahidi wako.
Sawa.
Unaelewa lugha iliyoandikwa? Katuandika majina, kafanya mambo yote anataka yeye akishi. Au ni ushirikina?
Anataka kutaja majina yake.
Sasa
Hiyo lugha unaielewa?
nielewe wapi?
Ndio ujue sasa.
Aisee, dadangu ameshindikana.
Ujue.
Hii hatari. Aisee.
Kishirikina kutuoga au kama shaanza kuoga ndugu zake.
Mimi nimesikia wanangu, kiukweli huyu dadangu ameshindikana. Mimi mwenyewe nilinawa mikono. Yaani vitu alivyofanya kwangu vya miujiza mikubwa ambayo sijawahi kuiona hata siku moja. Nilivua kofia kwa mambo haya ya sasa niwachekeshe au niwahadisie mambo yalionikuta kwangu mpaka nikamfukuza. Yule wakati yuko kwangu, vitimbi alivyovifanya pale, mwanangu yule wa mwisho yule, asubuhi kuinuka sikio hana. Mpaka nimemwita shehe, Ambaye mtoto kabaki na sikio moja. Mazingaombwe hayo. Yaani yule ni hatari.
Sasa ametushinda bwana.
Hebu shika kwanza karatasi yako. Yaani wewe shika karatasi.
Mtu mzima anashinda kwa mtu mimi
Mimi sijawahi kushikaga vitu vya namna hii, sijui Qur'ani gani, sijui kaandika andika vipi vitu vya ajabu.
Weka mezani tu. Vitu hivyo vya kishirikina.
Na nyinyi kama mmemtimua sawa sawa, wala haina shida. Akaanze maisha yake huko. Tumemshindwa, tumemshindwa. Maana yule sasa hivi amegeuka kama mdudu kasoro mkia tu, watu waanze kumzomea.
Mambo gani?
Huyu hafai hata kidogo. Huyo shangazi hafai hata kidogo.
Ninyi hapa imekuwaje kwani? Yaani hebu nihadithieni kwanza.
Yaani hapa chungu mzima hapa kila mara yani.
Hapa amefanya vitimbwi gani hapa?
Yaani ndani ya siku moja kafanya vitu vingi havihesabiki. Kashafukia kitu huko getini. Kuna shimo kafukia kitu pale, kavunja nazi kwa mlangoni, kavunja mayai mlango huko. Kuna madamu sikaja kumwaga, kafanya vitu vingi.
Se.
Yaani vitu vingi. Mpaka sisi tunamtimua usiku.
Ni kweli.
Tumechoka. Hapo kaika kwenye meza akasema damu damu gani. Mambo mengi kafanya ushangazi. Acha hapa anafanya nini?
Aisee, dunia na mengi, dadangu kashindikana. Sasa yule maisha haya kweli, yani kwanza mimi nachostajabu sisi katika familia yetu vitu hivyo havipo. Sijui kazua, sijui kalipata wapi balaa hilo, nakwambia mdadangu yule kapata wapi sio balaa la uchawi. Yaani kamekuwa kichawi gagula, yani mpaka anatishia amani.
Sisi tumemtimua huko ende zake.
Mko sawa.
Na vitu vyote kama hizi.
Dadangu mie, kasoro mkia kweli. Watu waanze kumzomea huyo huyo. Asi. Kwa kweli ameshindikana. Mimi niko pamoja na nyinyi kabisa. Wala siwezi tena nikawalaumu.
Huyo hafai.
Ni unyama kabisa kasoro mkia tu.